Tunaipindua na kuifukuza, tunaipiga katika uweza wa jina la Yesu. Neno lipate nafasi, lizame kama vile nanga lizama katika bahari, lianguke kama mbegu lianguka kwa udongo mzuri, lizae 160, libadilishe mtu hapana kumuumba upya. Naomba hivi katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amina.
Amina. Kwako moja. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Tuko pamoja. Ni uheri kumwamini Mungu Ibrahimu wa zamani hakutiwa shaka kwa uchungu, ila alitii kwa ni kuendea sawa.
Kama Amen.
Ukijaribiwa na kukawa,
Mungu atakujali.
Mashujaa wote wa Biblia hawakufurahia anasa, walifunzwa kutumaini Mungu na uwezo wake. Tena wakaenda kwa imani
ya kutetemesha ulimwengu,
wakashinda giza
na shetani, sifa na heshima zina yeye.
Uliye juu sana, muumba wa mbingu na ardhi, tunakubariki kwa upendo mkubwa ulio nayo kwa watu wako, kutukusanya jioni ya leo. Tunakushukuru sababu ni moja tu, kurudisha utukufu na sifa ya uumbaji, maana tuliumbwa sisi ni kazi ya mikono yako. Tunasimama kinyume na kila mamlaka ya giza katika jina la Yesu wa Nazareti.
Jina la Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, shuka, sema na dhamiri za watu wako, umbia watu wako furaha. Kila mpango uliokamatwa kuzimu na wachawi tunaifukuza ndani ya mkutano katika jina la Yesu wa Nazareti. Roho ya usingizi katika jina la Yesu wa Nazareti. Kila aliyekuja ni mdhaifu wa magonjwa ya tension, hypertension, diabete, neno lako limuponye katika jina la Yesu. Nguvu za uchawi na makusudi ya mashetani tunaifunga katika. Mimi ni chombo, nahitaji unitumie, si kama nitakavyo, lakini mapenzi yako ifanyike. Amen. Haleluya. Sawa. Tatanguliza kwanza ujumbe ambayo ni sauti ya Mungu ambayo aliniambia. Najua kuna watu ambao ukiwaambia nasikia sauti, mawazo yake inasema bila haviko katika imani yetu. Ni imani. Haleluya.
Unaposoma Matendo ya Mitume sura 13 na mstari wake wa 2, na Roho Mtakatifu akasema, itengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Roho anasemaka. Ni ujumbe fupi ya kanisa. Nawaza tulilala hapa, tulikuwa tunaomba. Kuna maneno Mungu alinifunulia. Mungu akaniambia kuna njama ambayo iko nafanyiwa mulimwengu wa giza kuhusu kanisa la Emene, nalo lifikie kuwa dhehebu kama dhehebu zingine. Watu kutoka Amerika kuya na kuwashawishi watumishi ili nao imani yao ipate pesa na wafikie hatua ya kuikana imani. Sasa tulipokataa katika ile masemi, nikasikia, sababu alikuwa mama mzee ndio alikuwa ananiambia. Unajua Roho Mtakatifu anakamata sura ambayo anaitaka. Akaniambia usikubali, pesa ile ni ya ule mnyama unayemhubiri. Baada ya pale Mungu akaniambia anapatia tena kanisa kuendelea na uamsho mkubwa. Lakini akaniambia mwa ile uamsho kutakuwa watumishi ambao watatoka ndani ya hii imani, hatutaendelea nao. Na usiogope, ni mie ndio nilikuita, lakini wale nao ndawatoa na ujumbe wafikie. Amena. Yote ile sitaongeza na sitapunguza. Basi tunakuwa na somo letu. Text yetu ni Yuda sura 1 na mstari wa 3, Ufunuo 14 verset 12. Tunasoma mjina la Yesu.
Yuda 1 fungu lake la 3.
Ndio.
Wapenzi, wakati nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia nyinyi habari za wokovu wetu sisi sote, niliona imenipasa kuandikia nyinyi, ili niwaonye nyinyi kwamba mshindane kwa imani waliopewa watakatifu mara moja tu, kwa sababu kuna watu ambao walijiingiza wenyewe kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani kwa hukumu hii.
ndio, okay,
Hawaogopi Mungu, wanabadilisha neema Mungu wetu kwa ruhusa kwa washerati, nao wanamkana yeye aliye peke yake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Tunaikala. Nawaza haiko Kifaransa ndio Dieu merci anasoma. Ni Kiswahili. Ipatilie ndugu mkono, haukusikia irudiliwe tena. Mwandishi wa waraka huu amekubaliwa kuwa ni Yuda ambaye alikuwa ndugu ya Yakobo, yule aliyekuwa msimamizi wa baraza la kanisa kule Yerusalema. Pia ndiye mwandishi wa waraka wa Yakobo. Yeye alikuwa ndugu ya Yesu kwa kuzaliwa na Maria. Kama unasoma Marko 6:3 utaona kwamba ni mdogo yake na Yesu aliyeeleza habari hizi. Mfano wa yaliyomo kwenye waraka huu na yale yaliyomo kwenye waraka wa pili wa Petro yanaashiria kuwa Yuda alikuwa amehamasishwa na ujumbe wa Petro. Yuda anaonyesha kuwa alikusudia kuandika kuhusu wokovu, lakini sasa alibadili na saa zake kuelekea kwenye kukemea mtazamo wa watu fulani wenye tabia mbaya waliokuwa wakizunguka miongoni mwa waamini wakiwapotosha na kupotosha imani yao. Yuda alisisitiza Umuhimu wa kushindania imani. Wapotevu na wazushi ni lazima waonyeshwe wazi kwamba sio wa kweli. Anaonya kwamba hukumu ya Mungu itakuja juu ya wale waliopotoka katika imani kama vile ilivyokuja juu ya Kaini, Kora na Balama. Mwandishi ni Yuda, ndugu yake na Bwana Yesu. Kusudi la kuandika: kukumbusha kanisa umuhimu wa kuishindania imani na kulionya juu ya watu waovu waliokuwa wakizunguka miongoni mwao wakipotosha imani. Mambo muhimu. Kwanza, anaweka wazi walimu wa uongo na kuwakemea vikali na kumalizia ujumbe wake kwa kuonyesha wazi kwamba Mungu anaweza kuwalinda waamini ili aweze kuishi maisha ya woga wa Mungu na hatimaye kufika mbele ya Mungu bila kilema wala mawa. Mahali kitabu kiliandikwa hapajulikane, lakini mwaka wa 65 baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni. Wahusika wakuu Yuda, Yakobo na Yesu Kristo. Utaelewa kwamba Yuda nia yake ya kuandika, mwalimu amesema kwamba haikukua hii ambayo aliandika, lakini kisha kuhamasishwa na mtume Petro kumwonyesha uasi namna gisi unazidi katika imani kwa watu ambao walijiingiza katika imani kwa siri, watu ambao wanapenda kuharibisha mazingira ya imani, ambao walikuwa wanazunguka zunguka ndani ya nyumba za waamini kuwapotosha watu ambao walikuwa walishashikilia msingi wa imani. Petro akamwambia, andika haraka, ukiwaambia waamini kuwa wawe na msimamo mkali kuhusu watu hawa. Ndio akaandika hii kitabu kia Yuda kwa kuonyesha kwamba watakatifu waishindanie imani. Haleluya! Ndiyo maana wakati msomaji Diebersi anasoma, rudia tena pale.
Yuda 1:3.
Ndiyo.
Wapenzi, wakati nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia nyinyi habari za wokovu wetu sisi sote,
wapenzi, kwa wokovu wetu sisi sote,
niliona imenipasa kuandikia nyinyi ili niwaonye nyinyi ya kwamba mshindane kwa imani waliopewa watakatifu mara moja tu.
mushindanie, Akikwambia kushindana ni kusema kuko mtu mwenyeko quelque part mwenye mtu haezi jishinda ye peke wala haezi jishindaniana ye mwenyewe, lakini mjue kama kuko diversité muimani, lakini hata kama ile diversité tasimama na wala ilishasimama, mushindanie imani walioipewa. Haiko nyinyi ndio mliipewa, walioipewa watakatifu mara moja tu.
Kwa sababu kuna watu ambao walijiingiza wenyewe kwa siri.
Na mjue nyie wote hamuna imani ya msingi ya Kristo, lakini kuna wengine waliingia muimani ya Kristo, ambao walijiingiza muimani ya Kristo, ni wapelelezi wa imani, wakajiingiza kwa siri.
Watu walioandikwa tangu zamani kwa hukumu hii.
Ase hawa hata mnaweza waona muimani, mbingu ilibakatalaka depuis banaumbiwa, mbingu ikabaandika mukitabu kya hukumu, mbingu ikamaliza hukumu yao kuwa hata wangifanya nini, hata wangilijitahidi namna gani, wataendaka jehanamu tu. Watu walioandikwa tangu zamani kwa hukumu hii
hawaogopi Mungu.
Na mnapowaona katika maisha ya imani, utaona hawana uga ya Mungu.
Wanabadilisha neema Mungu wetu kwa ruhusa kwa washerati.
Na kazi yao kubadilisha neema ya Mungu hata kwa tabia zao za uasherati.
Nao wanamkana yeye aliye peke yake Bwana wetu Yesu Kristo.
Tena hata mnawaona wako ndani ya Ukristo, wanakana hata Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Sasa wale ni waliojiingiza kwa siri, ni watu ambao nao walipokea mafundisho ya Ukristo, lakini hawakudumu katika imani ile ya Ukristo. Ndio wale Yohana alisema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura 2:18.
Waraka wa kwanza wa Yohane 2:18.
Ndio.
Watoto wakae na ange kwa watu wanaokana uungu wa Yesu Kristo.
Asema nyie watoto. Haleluya.
Amen.
Unaposikia mtoto maana yake ni mteule.
Amen.
Kuko Mkristo na kuko mtoto wa Mungu. Amen.
Amen.
Ukristo mtu anaweza ipeleka kama jina, lakini mtoto ni ule ambaye anazaliwa mfano na baba na mama. Huyu ni, unasikia mtu anasema huyu ni damu yangu. Amen. Mungu anaposema mtoto ni ule ambaye ni damu kiroho. Amen. Hana msingi ya kugeuka geuka. Sasa mkae na ange kwa wale watu ambao mnaonaka wanafanya mabishano na divinite ya Yesu Kristo, wale wanaokana uungu wa Kristo. Yaani hata kama mtu angesema ninaamini, lakini baada ya pale unamuuliza unaamini haya, anakuambia mie ninaamini kuwa kuko Mungu Baba, kuko Mungu Mwana na kuko Mungu Roho Mtakatifu. Lakini Yesu si Mungu, ni mtoto wa Mungu. Kaa hange na ule. Ule hana imani ya Mungu. Sie tunaamini namna gani? Tunaamini hivi, kwa maana watatu ni washuhuda mbinguni. Hatukane utatu utakatifu, lakini sikia vile tunaamini. Kwa maana watatu ni washuhuda mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Na watatu hawa ni umoja. Ndio neno la Mungu. Si hatuamini Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Soma waraka wa kwanza wa Yohana 5:7.
5:7 waraka wa kwanza ni wa Yohane.
Usitoke pale kwenye uko, twende.
Kwa maana watatu ni washuhuda mbinguni.
Nani?
Baba, na Neno, na Roho Mtakatifu.
okay, Neno Na watatu hawa.
Na watatu hawa ni umoja.
Hawa watatu ni umoja. Tunaamini Baba, Mwana, Roho Mtakatifu haiko miungu mitatu.
Amen.
Tunaamini sie ni divinite ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Si hatuachanishe kusema kwamba ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Tunajua watatu wa shuhuda mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Ndio vile sie imani yetu inaamini. Oh, bale wanapingaka Trinite. Sie tunaamini Trinite mu divinite. Na njo parole.
Ndio. Tena
Lakini si hatuamini Trinite mu Trinite. Tunaamini Trinite mu divinite. Wewe unasema. Sasa Yohana anasema mukae na ange kwa wale watu ambao mnaweza ona wako na imani sawa nyinyi, lakini wanapingana na divinite ya Yesu Kristo. Rudia sasa kule.
Watoto, ni wakati wa mwisho.
Watoto, Ni wakati wa mwisho.
Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo anakuja.
Si mulisikia kuwa mpinga Kristo iko?
Hata sasa wapinga Kristo ni wengi.
Sema amena.
Amina.
Hata sasa ni wengi. Na hawa walitoka wapi?
Kwa sababu hii tunajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Lakini haitukule muda sawa, tunajua ni muda wa mwisho.
Walitoka kwetu.
Hawa haiko kusema walikuwa Waislamu. Ni wenzetu tu wa Kristo ambao walipata imani ya Kristo, lakini wanaishuhudia vibaya. Wanaishuhudia mu Trinite kuliko kuishuhudia mu divinite. Kisha wanatoka mu divinite, banaingia mu Trinite, ni ba trinitaire. Na banaanza tetea Trinite. Walitoka kwetu. Lakini
maana Kama wangalikuwa wa kwetu, Wangalikaa pamoja nasi.
wangekaa pamoja nasi. Lakini walitoka.
Lakini walitoka waonekane wazi ya kuwa hawa si wa kwetu.
kusudi Njoo wale Yuda alikuwa anasema kuna wengine walijiingiza kwa siri ili wafanye upelelezi wa uhuru wa imani. Haleluya.
Amen.
Kaangi na watu wanaopinga uungu wa Kristo. Ukiona mtu anakuambia niko Mkristo lakini sikubali kuwa Yesu ni Mungu mkubwa, anakufundisha kuna Mungu na kuna Yesu, jua huyu ndiye ule mpinzani wa uungu wa Kristo. Lakini unaposikia mtu anakuambia mie ninaamini kuwa Baba, Neno, Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja, yaani Yesu Kristo ambaye aliumba vyote, njoo imani tulio nayo katika neno la Mungu. Yohana 1:3.
Yohane sura 1 mstari wa 3.
Vile ndio tunaamini. Soma haraka msomaji.
Katika yeye vitu vyote vilifanyika.
Katika ule neno vitu vyote vilifanya nini?
Vilifanyika.
Yaani Ngoja kwanza.
Na pasipo yeye.
Ukianza pale kuna Muislamu moya alimshinda Mkristo moya ambaye ni Trinitaire. Yeye alikuwa anashuhudia kuko Mungu na kuko Yesu. Muislamu akamwambia turudie mu Yohana 1:1.
Katika mwanzo alikuwa neno.
Akamwambia mwanzo alikuwa nini? Aseme neno.
Na neno alikuwa pamoja na Mungu.
Akamuuliza neno alikuwa nani? Akasema neno alikuwa pamoja na Mungu.
Na neno alikuwa Mungu.
Muislamu akamubania hapo. Akamwambia na neno alikuwa nani? Aseme hapana, Mungu mkubwa. Ase si wewe mwenyewe ndio unasema. Made kaisha. Muislamu akapata victoire sababu ni mtu alifundishwa imani ya batrinitaire. Hakufundishwa divinité. Haleluya.
Amena.
Lakini imani yetu inajenga kwa msingi ya kujua vitu vyote vilifanyika kwa neno. Na pasipo yeye hakukufanyika hata kitu kimoja kingiliweza kufanyika. Shuka 10.
Alikuwa ulimwenguni.
Haleluya.
Amina.
Ase huyu neno alikuwaka huku kudunia, alikuyaka huku kudunia.
Na ulimwengu ulifanywa naye.
Suseme amena.
Amina.
Ni Mungu muumbaji, kwa sababu ulimwengu ulifanywa
naye.
Sasa hatari ya ulimwengu,
na ulimwengu haukumtambua.
Mpaka leo ulimwengu inajua Yesu si Mungu, ni mtoto wa Mungu. Lakini nyie ambao mulipokea imani ya watakatifu, muishindanie kwa kujua ya kuwa alikuwa ulimwenguni, ulimwengu ulifanywa naye, ulimwengu haukumtambua. Lakini nyinyi mlio na imani ya watakatifu munatambua kuwa Yesu ni nani?
Mungu.
Ni Mungu. Haleluya.
Amina.
Lakini ulimwengu inatambua kuko Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Témoin Jéhovah anakuambia ni Mungu mdogo, siye Mungu mkubwa. Mitume wanakuambia Tito 3, twende haraka.
Tito 2:13. Tukitazamia tumaini la baraka,
Tukitazamia tumaini la baraka
na utukufu wa kuonekana kwa Mungu mkubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo.
nani? Mungu mkubwa ndiye Mwokozi Yesu Kristo. Yaani mtu asikubebe gauche à droite katika mafundisho ya msingi ya Ukristo. Haleluya. Wanaokuwa na ile ubishi ni watoto wa mpinga Kristo, kwa sababu kuna mpinga Kristo mwenyewe ndiye anaitwa mnyama, na kuna watoto wa mpinga Kristo ndiye wanatumika na roho ya mpinga Kristo. Katika waraka wa kwanza wa Yohane 4:3, hii roho Ni ya watoto ya mpinga Kristo, kwa sababu anasema watoto ni wakati wa mwisho. Ha? Haleluya.
Amen.
Rudia kwa pale.
Watoto ni wakati wa mwisho.
2:10 ni wakati wa mwisho.
Na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo anakuja,
Mpinga Kristo ni moya wa kwanza,
hata sasa wapinga Kristo ni wengi.
lakini huyu mpinga Kristo iko na roho yenye aliachia watu wake ambayo inawaingia kutangaza kuwa Yesu si Mungu, ubatizo ya Yesu ni ya uongo. Hawa wanatumika na ile roho. Haleluya.
Amen.
Na kutumika na ile roho ndio utawapata sasa muwaraka wa kwanza wa Yohana sura 4:3.
Kwa hivi mnajua roho ya Mungu.
Nyie hamuna tena ubishi. Tangu mlianza funzwa na walimu na kupokea Roho Mtakatifu, nyie mlishajua Roho wa Mungu namna anaongeaka.
Kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili inatoka kwa Mungu.
Ukisikia roho inakubali incarnation. Incarnation maana yake Mungu hapo mbele alikuwa roho, lakini roho alijiincarne mumwili.
Kwa hivi mnajua roho ya Mungu.
Kwa hii mnajua roho ya Mungu.
Kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili inatoka kwa Mungu.
Roho ikikubali kwanza kuwa Yesu hapo mbele alikuwa roho, lakini roho alijiincarne mumwili. Ile njo roho yenye inatoka kwa Mungu, na mahubiri ya Roho Mtakatifu njo ile ya kubali kwamba hapo mbele Mungu alikuwa roho, lakini roho akajiincarne mumwili.
Na kila roho isiyokiri Yesu haitoki kwa Mungu.
Na kila roho yenye haikiri Yesu, ile roho haitoke kwa Mungu.
Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mulisikia imekuja.
Na ukiona roho yenye inapinga divinite, ndio roho ya mpinga Kristo. Haleluya.
Amen.
Kila roho inapinga uungu wa Yesu wala ubatizo wa Yesu ni roho ya mpinga Kristo. Haleluya. Hakuna mpinga Mungu katika maandiko. Mu Biblia muko mpinga Kristo, na watoto wa mpinga Kristo ni wengi. Haleluya. Sasa nini sujet yetu? Sujet yetu inasema kushindania imani walioipewa watakatifu mara moja tu. Imani walioipewa watakatifu tangu manabii ni Mungu huyu. Sikia e Israeli, twende haraka haraka.
6:4 Taurati.
Twende.
Sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Penda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Katika leso sababu tano za Mungu kuanzisha imani hii ya Amen. Kuna watu wengi wako ndani ya hii imani, lakini wengine hawajaielewa. Kama angali na mwezi 2, mwaka moja, miaka 2. Kuna wale wanafanya mpaka 10, mpaka 15, mpaka 20 wako ndani ya imani. Haleluya. Lakini jua sababu tano zilifanya Mungu asimamishe hii imani. Ya kwanza, sababu ya kwanza, tushuhudie umoja wa Mungu. Mungu mmoja wa kweli katikati ya mataifa wote wanaoabudu sanamu. Ndio mission yenye Mungu alitukonfie ya kwanza kwa hii imani. Kwanza tushuhudie umoja wa Mungu. Haleluya. Na kuonyesha mataifa yasiyo na Mungu wa kweli kuwa Mungu ni mmoja tu, na waache ibada za kimasanamu wafuate imani ya Yesu Kristo. Ni jambo la kwanza, kushuhudia Mungu mmoja. Na ndio maana kila tunapofundisha tunakuonesha kwamba imani yetu imejengwa kumsingi ya divinite ya Jésus Christ, selon parole. Haleluya. Lakini kama mtu akiwa na mashindano kuhusu mafundisho ya Biblia, sisi hatuna desturi ya kubishana naye. Haleluya. Lakini sie tunajenga kwa ile msingi ya kujua kwamba tangu Agano la Kale Mungu alikuwa akishuhudia Tangu Isaya, kabata Isaya.
Isaya 43:10.
10, twende.
Nyinyi ni washuhuda wangu, Bwana anasema.
Naam.
Mtumishi wangu ambaye niliyemchagua, mupate kujua na kuniamini.
Mupate kujua na muniamini.
Na kufahamu ya kuwa mimi ndiye.
Mimi ndiye.
Mbele yangu hakuumbwa Mungu wala nyuma yangu hakuna mwingine.
Sawa.
Mimi ni Bwana.
Mimi ni Bwana.
Na pasipo mimi hapana mwokozi mwingine.
Yaani hapa nakatala usimchange. Haleluya. Kama kwa Mungu mkubwa, Mungu mdogo, Mungu roho, ujue tu Mungu ni roho. Dieu c'est l'esprit, c'est tout. Haleluya. Lakini mtu akikupeleka, oh, kuko Mungu Baba, kuko Mungu Mwana, kuko Mungu Roho, pingana na ile ile ni zana. Zana maana yake fujo. Haleluya. Jambo la pili ambalo Mungu alituma nasimamisha hii imani, tuwe mfano kwa mataifa mengine ya kwamba kumtumikia Mungu wa kweli ni kuwa na baraka kubwa. Ni jambo la pili. Ukimtumikia Mungu wa kweli, sharti uwe na baraka kubwa ndani ya maisha yako. Haleluya. Soma andiko haraka mtumishi.
32:26.
32:26.
Kumbukumbu la Taurati.
Weka sawa.
Inashuhudia nasema hakuna mwingine anayefanana na Mungu, Yesuruni.
Yesuruni.
Anayepanda juu mbinguni ili akusaidie.
Anayepanda juu mbinguni ili akusaidie.
Na juu ya mawingu katika utukufu wake.
Leta neno.
Mungu wa milele ni kao lako.
Mungu wa milele ni kao lako.
Na mikono ya milele ni chini yako.
Sawa.
Naye alifukuza adui mbele yako akasema, angamiza.
Akasema Angamiza.
Israeli anakaa kwa salama.
Kwa sababu Israeli wivu ya kuangamiza, kwa sababu Israeli anakaa kwa salama.
Chemchemi ya Yakobo peke yake.
Chemchemi ya Yakobo peke yake.
Katika nchi ya ngano na mvinyo.
Twende.
Ndiyo mbingu zake zinatona umande.
Sawa.
Wewe ni heri, e Israeli.
Wewe ni heri, e Israeli.
Nani aliye kama wewe, taifa lililokuwa na Bwana?
Nani atakuwa kama wewe Israeli, taifa lililo na Mungu duniani?
Ngabo ya kusaidia kwako.
Na iko ngambo yako ili akusaidie.
Aliye upanga wa utukufu wako.
Na ni upanga wa utukufu wako.
Na adui zako watajitiisha chini yako.
Na hata mwisho adui yako atajitia chini yako.
Nawe utawakanyaga pahali pao pa juu. Amen.
Amen. Akoso naweza shindwa kuelewa ili andiko. Israeli ni jina la mtoto wa Yakobo. Haleluya. Hapo mbele aliitwa Yakobo, maana yake mdanganyifu. Baada ya kushindana na malaika akamwambia hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Sasa katika Ukristo nyinyi wote ni wana wa Mungu kwa imani katika Kristo Yesu. Maana nyinyi wote mliobatizwa na kuingizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myuda wala Myunani, huru, mtumwa, mwanamume, mwanamke, nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Na kama nyinyi ni wa Kristo, basi ni uzao wa Abrahamu na warithi kwa ahadi. Yaani Galatia 3:26 inaonyesha kwamba nanyi ni uzao wa Abrahamu. Mmekuwa uzao wa Abrahamu maana mko branche kupitia imani ya Yesu Kristo. Na Mungu amewapa ahadi tangu zamani. Yeye ni Mungu mkubwa, Mungu wa kuwabariki, na adui zenu sharti wajisumetere chini ya miguu yenu. Usikubali unaamini na maisha yako ibakie ya kuchekewa, maisha ya laana. Hakikisha kuwa Mungu uliye mwamini ni Mungu wa baraka kubwa, siye Mungu wa kukudharaulisha. Haleluya. Hata mataifa itapigana na Israeli na kushindana na Israeli. Leo nasikia vita ya Irani inainuka Israeli, China na anasema anaingia, Russia na hawa wengine ambao ni Urusi nao nasema nao inaingilia kati, watafanya vita, lakini Mungu atadefend taifa la Israeli kwa sababu ni taifa lake. Hatakubali mataifa ijiinue juu ya taifa lake. Kwa mwanzo watapata ushindi, lakini kwa mwisho Israeli watawakanyagia. Suseme amena.
Amen.
Na jambo la tatu, Kupokea na kuchunga amri za Mungu na kupatia maandiko nguvu. Haleluya. Ndiyo maana tulisema kushindia imani walioipewa watakatifu mara moja tu. Tunaposoma lile andiko la 14 12 Ufunuo kuwa pale.
Ufunuo 14 mstari wake wa 12.
Hapa
Hapa ni uvumilivu wa watakatifu
Hapa ni uvumilivu ya watakatifu
wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo.
ni wale wanaoshika amri za Mungu, tena ni wale walio na imani ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ni jambo la ngapi? La tatu. Na jambo la nne, kuondoa mila ya watu ili wapate kujua Mungu wa kweli. Haleluya. Kuondoa mila ya watu na wapate kujua Mungu wa kweli. Kuna watu ambao imani yao iko amposhe na watu. Ndiyo maana mada yetu inasema, kama ukisoma, imani yetu si katika akili za watu bali katika nguvu za Mungu. Kuna wengine walipata imani lakini ni ya akili tu ya watu. Haleluya. Imani yao ni ya akili ya watu lakini haitokane na neno la Mungu. Sasa si imani yetu haiko katika akili ya watu. Imani yetu inasimama katika nguvu ya neno la Mungu. Na kazi yetu sisi ni kufundisha ili kupotosha zile imani zote ambazo zilipokea mila ya wazee, mapokeo ya wazee ambao Yesu naye aliangusha. Marko 7:5.
Marko sura 7 mstari wake wa 5. Basi Wafarisayo na waandishi wakamuuliza, kwa nini wanafunzi wako hawafuati desturi ya wazee, lakini wanakula chakula na mikono michafu? Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu wadanganyifu, kama ilivyoandikwa, watu hawa wananiheshimu kwa midomo.
kama watu hawa Kumbuka kama walikuwa na imani, lakini walikuwa na imani ya wazee, ni mafundisho ya akili ya wazee. Yesu anaambia watu wanaliheshimu hawa ni midomo tu,
lakini mioyo yao iko mbali nami, wananiabudu bure.
wananiabudu, Wanaabudu nao. Iko sawa vile saa ukitembea mji wa Bukavu, kila fasi, hakuna fasi kwenye saa ibada haiko. Lakini usiwazie zile ibada zote zinaenda patia Kristo utukufu. Kuna ibada ambazo zinafanyika saa hizi katika madhehebu, lakini wanaabudu. Lakini hivi walikaa na imani ya Yesu Kristo, wanaabudu, lakini wananiabudu bure. Yesu anasema wanaabudu, lakini wananiabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo amri za watu.
na mafundisho yao ni akili, ni filosofi. Haleluya. Sasa imani ya reforme iko pale kwa sababu ya kupotosha imani ya akili ya watu na kusimamisha imani ya neno la Mungu ndani ya watu. Ndio objectif ya hii imani. Amen. Kupotosha imani ambayo ni desturi ya mafundisho, mila ya wazee, kusimamisha neno la Kristo ndani ya watu. Elewa kwamba ni objectif ya ine ya hii imani Mungu kuisimamisha. Twende frere.
Wananiabudu bure,
Hawa sasa wanapoabudu lakini wanaabudu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo amri za watu.
Ibada yao inakuwa bure juu ya nini? Kwa sababu wanafundisha, lakini wanapofundisha wafundishe neno la Mungu. Haleluya. Wanafundisha mafundisho yaliyo akili za watu.
Munaacha amri ya Mungu, munafuata desturi ya watu.
Nyie basi muko Mungu na hamuko muimani ya Kristo. Mulisaiacha zamani, lakini muko mudesturi za watu,
kama kusukula sahani na vikombe.
Nikauliza, amen.
Amen.
Nikasema imani ni bangi ni drogi. Niambie, mtu anakuya mfundishe ashike amri za Mungu, ashike ushuhuda wa Yesu Kristo. Olie wewe umfundishe, unamwambia ukisukula vikombe unaenda mbinguni, wapi na wapi?
Haipatani.
Na mtu naye anasema vraiment kusukula vikombe ndio utakatifu, na kunawa migulu na kichwa. Twende.
Kama kusukula sahani na vikombe.
Kama kusukula sahani na vikombe.
Na mnafanya maneno mengi mengine namna hii.
Na mnafanya vingine, yani banaongezea imani mambo yenyewe haiko.
Akawaambia,
Unajua tu kuongeza. Biblia inasema usiongeze. Mnapoongeza mambo yenu katika imani. Sio kama mnaweza weka kitu hapa, mnasema hiki kitu ni ushindi wa Yesu. Kama vile wengi zetu ukiwaangalia wanatia misalaba katika madhabahu zao. Lakini ukiwauliza hii msalaba inamaanisha nini pale kwa madhabahu, anakuambia ni ushindi wa Yesu. Ukimlomba andiko, anakuambia wanajua ile ni mila ya ba Norvege. Ni mila ya ba Norvege. Lakini pia na maandiko inasema Yesu anasema chukua msalaba wako. Sasa Yesu akakwambia itie kwa madhabahu. Ile Yesu anasema haiko msalaba ya mti. Ni mateso unaweza ipata katika maisha ya wokovu. Lakini hii msalaba sio mila ya imani ya Yesu. Ni mila ya Constantin alianzisha baada ya kushinda vita 321, akasimamisha msalaba, alama ya Mungu jua. Njo msalaba inaenda na Wakatolika, msalaba inaenda na Waprotestant na maeglise de réveil. Zile maeglise de réveil mnaona zinaendana na misalaba, nazo zilitoka mprotestant. Ni batoto tu ya Katolika kwa sababu bako na ile desturi ya misalaba ya Katolika. Bale abayakimbilia Roma fasi. Protestante malgré alijiproteste mkatolika akasema yeye ndo anaanza reforme. Martin Luther ya kufanya reforme yote alipata tu mafundisho nusu, Roma ikamubrutalize na kumua haraka haraka. Bareve nao balitoka mprotestante tu, balinyonya ile maziwa ya protestante, nao banaenda na ile ile mila. Mporo anayua kama kwa kuwa pasteur inalombo nasoma théologie ya 3 ans unakuwa révérend pasteur. Padri anayua kama kwa kuwa padri inalombo nasoma petit séminaire, ukimaliza unafanya cycle ya philosophie, bana kuombea unakuwa curé wa paroisse. Tofauti na neno la Mungu. Imani yenu isiwe katika akili ya watu, lakini katika nguvu za Mungu. Ndiyo pale anasema aseme wanafundisha mafundisho yaliyo amri za watu. Yaani mtu anakufundisha, anakupandikiza imani ya akili yake. Sasa hii imani ya akili ya mtu haiwezi patia mtu ufalme wa mbinguni. Lakini Yesu anasema hii imani ya hivi ya akili ya mtu inaweza kumpeleka wapi? Matthieu chapitre 23 verset 13.
Mathayo 23:13.
Ndio kwenye nampeleka pale.
Lakini ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu, kwa sababu mnafungia watu ufalme wa mbinguni.
Kwa sababu Hawa ambao wako na imani ya akili yao wenyewe wako wanafundisha watu, na ile mafundisho yao inafungia watu ufalme wa nini?
Wa mbinguni.
Kumbi mafundisho iko na nguvu. Mtu mwenzako, we uko na shauku ya kuona Mungu, lakini mtu mwenzako anasimama anakufundisha filosofia yake inakufungia mbingu. Yaani hawa watu ya madhehebu na gisi mko mnabaona. Na sisi tunatoka kanisani, tunatoka abudu Mungu. Hakuna. Biko banaabudu lakini banaabudu bure. Kwa nini wanaabudu bure? Njoo hawa Yesu anawaambia katika Mathayo. Haleluya.
Amen.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wadanganyifu, kwa sababu nyie mnafungia watu ufalme wa mbinguni.
Kwa maana nyinyi hamuingii nyinyi wenyewe,
Juu nyinyi peke hamtaingia,
wala wale wanaoingia hamuwaachi kuingia.
Oh. Kama ningia mkanisa sikia nafuata pasteur, nafuata ndio anihubiri, sifate matendo yake, sifate maisha yake. Sikia, akiwa tu pasteur wa shetani, hana mafundisho ya uzima. We mwenyewe uko nenda msikiliza hivi anapotea. Wewe usiwazia hivi hauzini, Hivi auibe unachunga sakramenta, padri atanipatia ufalme wa mbinguni. Bongo. Yesu anawaambia nyie mnafungia watu ufalme wa mbinguni, kwa maana nyinyi wenyewe hamuingii, na wale wenyewe waliwafuata walikuwa wanataka kuingia na hamuwaachie kuingia. Kumbi msehemu ya mtu kupata ufalme wa mbinguni pia ni kupata mwalimu mzuri, mwalimu wa kukufungula intelligence, mwalimu wa kukupatia ukweli wa imani ya Kristo Yesu.
Amen.
Nayo ni njia ya wewe kukua na akili na ufahamu ya kupata nini? Uzima wa milele. Mtu asikudanganya sasa, hapana, muimani mwalimu akontribue kitu. Wewe ndio unajua. Mwalimu mu matière akiwa faible, wewe mwanafunzi wake utakuwa faible
kabisa.
Unajua nini mwe meno unaona mnachipuka chipuka balimu. Mwenye anabafundisha, Biblia inasema mwanafunzi amupiti mwalimu wake. Lakini kila mtu aliye mtimilifu atakuwa kama. Wewe ukiona mtu anafundisha herezi, angalia source yenyewe anatokea. Ndio kuna kwa wanafunzi ni bafutro. Me kabisa kama mwalimu kabisa Mungu ndio mwenyewe alimuandaa. Anakuwa anatayarisha mwanafunzi vizuri.
Amen.
Mwanafunzi anajua hasara ya dhambi, matokeo ya dhambi maana yake nini. Biblia inasema katika Mithali 14:11, pasipo
Pasipo mashauri ya hekima watu wanaanguka.
watu Kumbi mfaiblesse ya enseignement mtu anaweza kuwa pae
kabisa.
Nipatilie ndugu mkono, mwambie mfaiblesse ya enseignement mtu anariske kuwa pae.
Faiblesse ya enseignement mtu anariske kukuwa pae.
Mwalimu iko nafundisha, wakati iko nafundisha sasa, mafundisho yenyewe anafundisha haikazi, haina msingi, haina uwezo, haina uvuvio, bale bashirika yake batamfanana. Ndio maana ile andiko, pasipo mashauri ya hekima watu
Watu wanaanguka, lakini katika wingi wa shauri kuna wokovu.
Lakini katika wingi wa ushauri kuna wokovu. Haiko kuingia ingia tu, ingia na mimi mkanisa. Ingia uyue nani anakufundisha. Paulo anamwambia Timotheo, ukijua nani, soma mtumishi.
Timotheo wa pili 3:15.
Timotheo wa pili 3:15.
Lakini wewe ukae katika maneno uliyofundishwa.
Timotheo, unajua nani alikufundisha. Kaa ndani ya ile maneno yenye na yenyewe ulisadikishwa,
na kusadikishwa, ukijua ni nani ambaye alikufundisha.
Na ujue, haiko kuingia ingia tu, haiko kuingia ingia tu, lakini kujua nani mwalimu wangu.
Amen.
Nani? Niulizie ndugu, unajua mwalimu wako?
Je, unajua mwalimu wako?
Biblia inasema kumbukeni waongozi wenu waliowaambia ninyi neno la Mungu. Angalieni misho ya mienendo yao, fuateni imani yao. Yesu Kristo ni sawasawa jana, leo na hata milele. Msichukuliwe na mafundisho ya namna namna na ya kigeni. Ni vizuri moyo usimame imara kwa mafundisho ya msingi. Haleluya.
Amen.
Sasa tuna mafundisho ya kufundisha, kupotosha mila za kidini, kusimamisha ukweli wa neno la Mungu ndani ya mioyo ya watu, kuharibisha ile mafundisho walimu wa madhehebu waliweka na kusimamisha imani ya Yesu Kristo, watu wa Mungu wasipotee. Sababu Yesu aliona wengine watapotea, haiko sababu walipenda wapotee, lakini wanapotea kutokana na viongozi, walimu waliowafundisha. Yesu akasema, ole wenu waandishi na Wafarisayo wadanganyifu, nyie mnafungia watu ufalme wa mbinguni, kwa kuwa nyie wenyewe hamuingii, na wale waliowafuata walikuwa wanapenda kuingia, nao wanakwama. Wanakwama juu ya nini? Wenye dhambi. Mungu aseme ni wenye dhambi, lakini wanaowakwamisha ni walimu waliowafundisha. Na ndiyo maana kuwa ekenge sana katika mwalimu anayekufundisha. Anakufundisha nini? Kile ambacho hukuelewa uliza mwalimu, hapa sikusikia vizuri. Haleluya. Yaani kuondoa mila ya watu ili wapate kujua Mungu wa kweli katika Uwezo wa Roho Mtakatifu. Na tano, kukataa kujiunga na watu walio kinyume na msingi wa imani ya kweli iliyo katika neno la Mungu. Si ya imani yetu, msingi yake tunakatala. Hata tungilipata watu kutoka Ulaya wanasema tunakuja kujiunga na hii imani, basi tuimpose. Baamini vyenye balikuta bila simama. Haleluya.
Amen.
Au tutabapatia avyo, lakini na nyie mko nabatiza mjina la Baba la si hapana. Tutawajengea na mama si hapana. Haleluya. Kwa imani, wakati Musa alipokuwa mtu mzima, alikataa kuitwa mtoto ya binti ya Farao. Akaona ni afadhali kupata aibu, mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwa wakati kidogo kwa hazina za Kimisri. Kwa imani alitoka asiogope ghadhabu ya mfalme. Yaani ijapo ukosefu yenyewe unaweza kuwa nayo, naweza kuwa nayo, mtu asikuimpose mafundisho ya mashetani. Unajua shetani anajua faiblesse ya mwanadamu. Mungu mwenyewe kuingia duniani anamaliza maombi ya 40 jours, shetani anamtokea anamwambia, kama uko mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Yesu anamwambia imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Yesu alikuwa kweli na njala, na shetani alikuwa shayua kama iko mfaiblesse ya njala, ndio maana alimtokea. Mara nyingi shetani anatokea watu wakati anajua wanakosewa, hawana maisha. Nilikuwa na mtoto mmoja wa imani, baba yake alikuwa anaingia mumethodiste, na huyu mtoto hakukuwa na maisha. Sasa baba akamwambia, mbo unapenda ile imani ya emene sana, lakini ninaona ingilikuwa ya maana utoke. Mtoto akashindikana kutoka. Mzazi wake basi kwa mwisho akamwambia, ningikuoea na ningilikujengea, naonekana bibi yako mzuri, na kesho nikikufa unaweza bakia kuwa reverend pastor wa hii kanisa Methodist, juu siwezi kuipatia mtu wa ovyo. Mtoto alipoangalia zile intérêts zote, basi akakia kuniambia, mchungaji, basi bila kulaga inaweza kuwa vibaya, baba amenipropose, kana utanipropose niambie. Nikamwambia mimi niko na kupropose ufalme wa mbinguni. Mpaka leo alishaka kuwa pastor wa Methodist. Unaona intérêt zenye aliona. Kuko mtu frère hafuate imani kwa sababu anaona ukweli wa imani, wala anafuata imani kwa sababu anajua utilité ya imani. Yetu ni mfuata, ni shabiki tu. Moindre geste hakuna kenye kiwezi kumtikisa na natrahir imani. Iko mwepesi kupewa pesa na anafanya trahison. Haleluya. Yudas alikuwa mwanafunzi 12, lakini alikuwa anajua utilité ya imani? Hakukuwa anajua. Balipo mpropose pesa, akasema mie ndeza tu batolea hai seulement mie munitie azo mumukono. Sasa na vile walimtiaka azo mkono hakuzikula, na imani na mbingu hakupata na dunia alikosa. Mtaka yote ukosa. Sikia, kama utaingia muimani rafiki yangu, ingia mara moya. Achana kujichanga na vya dunia, wala mtu anakupropose kinyume na imani. Mfano, unaweza kuwa mama uko tu mu nyumba yako, bwana hana kitu, maisha iko ngumu. Unaona mwanaume mwenyewe anaanza tembea na magari, unasikia anavuma, sijui mlikuwaka mnachumbiana tangu ujana. Anakuambia unaona, ungilinipendaka sasa wewe ndio uko na sherehe hivi yote. Hata hivi si niko tu wako. Anajihusisha. Anaona bwana hana maisha, anaanza habaliwa sasa. Bwana aturumie sana.
Amina.
Ndio anaona bwana hana maisha, anaona ule ndio na maisha, anajigabula. Ile ni trahison. Bwana yako anaweza kuwa hana kitu, Lakini unabakia fidèle bila kufanya infidélité ndani ya foyer yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuko hata ba frère, mtu anampropose utaanza tumika kubralima hivi hauna kazi. Eh bwana, hata mavisai wakulipe ile kazi ndezifanya Bralima, basi mimi ndo nakuwa naikunywa pale pale, anakuwa mtu wa Bralima kwa anapakiza mapombe. Mkristo akwenda mbi. Imani iko na majaribu mingi na iko na matatizo mingi. Tena imani inajaribiwa pale shetani anayua. Sasa vile hapa amen. Mwa hii ujumbe nina baambia, shetani anayua faiblesse ya amen ni pesa. Abana franga. Akose nikiba propose biko tayari kuacha ile utajiri wa imani yao na kufuata utajiri ya pesa. Lakini sisi, haleluya, ao malaika ya mbingu, Paulo anasema katika Galatia 1 Azia 6.
Galatia 1:6.
Ndio.
Ninastaajabu ya kuwa mmemwacha hivi upesi.
Aliwaambia mumemwacha upesi.
Yeye ambaye aliwaita nyinyi katika neema ya Kristo, Mkageuka kwa habari njema ya namna nyingine.
mkageuka. Wewe unawaza nini nageuza mtu? Maisha. Kuko mtu mkaa ya faiblesse, msimamo yake inapoteaka. Hana saa ya kusema kweli, neko njala. Hana saa ya kusimama msimamo wake. Usisemake mimi niko mwaminifu kwa Mungu na Mungu anajua mie kankala muimani. Ukwe mu faiblesse ndio tunaweza yua msimamo wako. Na bakupropose kitu fulani. Pale ndio mtu anajulikana kama huyu ni nitalinda. Una wale banitalinda. Abakwemu bya kweli. Biko masanamu, mimi nakwambia japo dini nyingi ziongezeke. Sunabayua. Yaani hauwezi geuza, iko mubongo. Lakini hauwezi geuza msimamo wake hata ukuye namna gani. Frère, mtu asikwambia ke mie niko na msimamo. Msimamo ya mtu inajulikanaka ni pale anajaribiwa. Ni pale anapata matatizo, anakuwa bousculé kimaisha. Oh, Mungu nyumba yangu nakuwa fidèle sana. Ni mwanamke. Ah, ni fidèle. Kama Bwana ngani aleta shashe, kazi ya Yaisa. Haleluya. Lakini msimamo wa mwanamke wa kweli, Bwana afanye 3 ans hana kazi, iko anacheza mchuba. Njota yua ule mwenye unajitapia, ule mwana kuita daddy. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa na Mungu naye mara nyingine anawajaribu watu. Kwa sababu unaposoma Kumbukumbu la Torati 8:1, akakujaribu. Haleluya.
Amen.
Akakuacha usikie njaa, akakunyenyekeza ili apate kujua yaliyo moyoni mwako. Unasoma hujasoma? Kuna wakati Mungu ana vitu vya kuwapatia wanadamu, lakini Mungu anasema acha sasa niangalie msimamo wao kama utaendelea kuwa hata kama wako katika 8 Kumbukumbu la Torati 1.
8:1 Kumbukumbu la Torati.
Twende haraka.
Amri yote ambayo ninakuamuru leo, mtaishika kwa kuitenda.
ndio Fuata neno.
Mupate kuishi na kuongezeka.
Mkiishika na kuitenda mtaongezeka. Shuka tu 3.
3 inasema Na utakumbuka njia yote ambayo Bwana Mungu wako alikuongoza miaka hii 40 jangwani.
ndio. Hawa ni Waisraeli. Twende.
Ili akunyenyekeze na kukujaribu.
Alikunyenyekeza. Twende.
Kujua iliyo moyoni mwako kwamba utashika amri zake ama sivyo.
Kumbi kuko krize nyingine, kuko matatizo mengine unaweza pata maisha wala mubunyumba. Haleluya.
Amen.
Kungambo ya mwanaume, kungambo ya mwanamke. Abafundishi. Amen.
Amen.
Kama ni nyumba ya kimungu wala nyi peke ni bifanye fanye ndio mlifanyaka. Wala kumaisha hata ya imani. Kama unaiga imani wala we kabisa ni mtoto wa kuzaliwa msingi wa ile imani. Twende.
Na kujua iliyo moyoni mwako kwamba utashika amri zake ama sivyo.
Alipenda ajue yaliyo moyoni mwako.
Akakunyenyekeza.
Akakuacha kufe na njaa.
Akakuacha kusikia njaa.
Alikosa vya kumupa.
Kuko anakanyagaga kitoto kyake reko na kiona. Jua angalie kitafanya. Akakuacha ili usikie njaa.
Akakulisha kwa maana usiyoyajua wala baba zako hawakuijua.
Lakini akakuwa anafanya mbinu za kukulisha na usiwe unapata ile baraka unavala hai. Kwa hapa wenyewe ukiuliza uko na kazi anakuambia niko shome. Sasa unaishi hasa. Hata papa ni miujiza. Hata mie sina fenomene. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Wangapi hapa ni washomeri lakini wanaishi leo? Bwana kubariki. Megisiko la kulisa mumatekinike fulani fulani. Utaona tu inafika makenze hauna tumaini, 15h30, 16h. Bana nituma sema nikupatie 30 30 yangu ndio. Nani? Aseme hapana. Wala nadanganya. Ase ndio mtoto wako mwenyewe anakuwaka nani? Misisi. Ile siku inapita. Kesho yake inapita, 30 inaisha. Kesho yake unafika hapo kanisa, mama fulani siku mingi haoneka. Baba si magumu tu ndio. Pasere nana 15 mama. Na ile tena inapita deju. Una me uko naishi hauye kitu naishi. Me Mungu ndiye na ruhusu uishi vile kwa sababu aangalie msimamo wa huyu mtu, mwelekeo wa huyu mtu. Hawezi traire juu ya krize. Hawezi. Tunaona hii yenyewe M23 anatuingililia hapa Bukavu. Hii inatikisa wanaume. Kuko mtu alikuwa anatumika, alikuwa na biro yake mle mlabote, haingie tena. Ni bongo ni kweli? Safari ya Uvira bakina Frère Felicien, batu ya mabisi biko mshomage, bengine habaende Shabunda, bengine habaende Misisi. Na ndio ilikuwa vie privée yake. Niambie kwa sai pale ndio wanayua mtu sasa wa msimamo. Mais frère Felicien kuna msimamo kwanza. Kazi ilicheza me mapambazuko tamuona. Seminere za magari, maana msimamo ya ule baba ni ile ile. Me sasa kuko mtu mwingine maana maisha ikicheza na akili inacheza, masemi inabadilika, msimamo muimani inabadilika. Alikuwa anaingia mapambazuko, hautamuona tena, seminere hautamuona tena. No kimuuliza na kuonesha taux du jour. Bwana aturumie sana.
Amen.
Mtu wa msimamo hautamjua hii saa ya ibada. Utamjua wakati maisha inambuskile, maisha inacheza. Sasa akakuacha ili ufe na njaa.
Akakulisha kwa maana usiyoyajua.
Sababu wewe mwenyewe ibajaje ya pike iko inakuachisha kuabudu. Bwana atuhurumie sana. Unaiwaka zambi ya Yobu mu Biblia. Bamingi anasema Yobu, eske Yobu alifanya zambi gani? Juu Mungu amupige na ile mapigo yote. Yobu alifanyaka zambi. Sikia zambi ya Yobu. Yobu 1:1.
Yobu 1 mstari wake wa kwanza.
Nenda malizia twende.
Haya inashuhudia inasema hivi.
Sawa.
Kulikuwa na mtu katika nchi ya Uzi jina lake Yobu.
Ndio.
Mtu yule alikuwa mkamilifu na mwenye haki.
Ndio.
Aliogopa Mungu na kuepukana na uovu.
Alikuwa anaepukana na dhambi.
Walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu.
Sawa.
Mali yake vile vile ilikuwa kondoo 7,000.
Sawa.
Na ngamia 3,000.
Twende.
Na jozi za ng'ombe ndume 5,000.
Sawa.
Na punda wake 500. Na watu wa nyumba wengi sana.
Ndio mali alikuwa nayo.
Hivi mtu huyo alikuwa mkubwa kuliko wana wote wa mashariki.
Simama pale. Vile akasikia kutoshelezwa na maisha alikuwa nayo, akajenga madhabahu mwake. Ukisoma pale kubili asaba ni wakati wana wa Mungu walipo.
Tano, na ilikuwa wakati siku za karamu zilipokuwa karibu kwisha, Yobu akatuma na kuwatakasa.
Ndio. Sawa.
Akaamka asubuhi mapema akatoa sadaka kuteketezwa kama hesabu yao yote iliyokuwa.
Alikuwa anatolea wapi? Mwake. Unaposoma pale nasema aseme wakati wana wa Mungu walipokutanika Na shetani naye, soma pale.
6. Basi ilikuwa siku moja wakati wana wa Mungu walipokuja kujiweka mbele ya Bwana, naye shetani alikuja pamoja nao vile vile.
Ndio. Ndio. Sema amen.
Amen.
Hawa watu walikuwa kusanyika kuabudu Mungu. Yobu hakuwa anatoka mwake. Yobu alitosheka na maisha yake, akakuwa anatolea sadaka mule, anatakasia watoto yake. Yeye peke ndio pastor, yeye peke ndio kuhani, yeye peke ndio vyote. Akatosheka na maisha yake nayo. Mungu kama atamkuta mkutanie mwake. Ndio zambi alikuwa nayo. Wana wa Mungu wanaenda kusanyika, Yobu yeye hatokei mwake, anakuwa tu mwake. Iko tu mwake anaikala. Mkamilifu, mwenye woga ya Mungu, hafanyake zambi. Me zambi kubwa alikuwa nayo kutokwenda muibada na wenzake. Watu wa Mungu walipofanya nini?
Ilikuwa siku moja wakati wana wa Mungu walipojiweka mbele ya Bwana, naye shetani alikuja katikati yao vile vile.
Ndio. Akakuja katikati yao.
Bwana akamwambia shetani,
Fasi ya Yobu iko wapi? Ni watu tu ya Mungu. Yobu hakukua. Iko mwake kutakasa watoto yake na kujengea madhabahu mwake na atolee mwake juu akatosheka na utajiri iko nayo. Mungu atauliza, ulinionea Yobu?
Shetani, unatoka wapi?
Asa natoka mdunia kuzunguka zunguka.
Shetani akajibu Bwana akasema, ninatoka katika kuzunguka zunguka duniani na kutembea huku na huku ndani yake.
Ndio.
Bwana akamwambia shetani, umemwangalia mtumishi wangu Yobu?
Unaona?
Maana hakuna mmoja kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwenye haki, mwenye kuogopa Mungu na kuepukana na uovu.
Sawa. Ndio.
Shetani akajibu Bwana akasema, Yobu anakuogopa Mungu bure?
Ule alishapita.
Wewe ukumzunguka yeye na nyumba yake na vyote alivyo navyo, kwa boma pande zote Umebariki kazi ya mikono yake na mali yake imeongezeka nchini.
Madhabahu sasa mwake. Yote vyote mule mwake. Ndio.
Lakini nyosha sasa mkono wako na gusa vyote alivyo navyo, naye atakukufuru mbele ya uso wako.
Uone. Zambi ya Yobu ilikuwa moya, kutokwenda kwenda kukusanyika na wana wa Mungu. Sasa shetani akamwambia Yobu, basi anakuogopa bure, siko na mali yake na mnyumba yake vyote, nini anakosa? Yobu, Mungu aliruhusu shetani aguse mali, haiko bure. Ukifuata muverse ya pili, sababu yote biishaisha, akaanza kuwa anapata muda kwenda kuabudu. Ndio zambi ya Yobu tu maandiko. Ukiuliza wanateolojia wengi hawawezi kuambia Yobu hakukuwa na dhambi. Ilikuwa ni dhambi. Dhambi kubwa frere, kukosa ibada bila sababu. Dhambi kubwa ni kutosheka na maisha yenye uko nayo, furaha, anasa, we peke kuhani, we peke kujenga madhabahu ndani ya nyumba yako, unatosheka na maisha yenye uko nayo, unajua hapa natosheka. Hata unaoga wa Mungu, lakini hauwezi jipatia muda ya kutoka na wewe uende kutana na watu wa Mungu, utafute Mungu kisi wengine wanavyomtafuta, unapotea. Na wakati sasa Mungu alimupiga, kama tukiendelea kusoma maandiko utakutana alijiretrouver, akaanza kuwa sasa anaenda tafuta Mungu ndani ya nyumba ya Mungu na kumwabudu kama wengine. Me Mungu alisema aligusa na wakamubuje. Abakubuje, Mungu hawezi ruhusu shetani bure bure. Lakini Mungu alipenda aoneshe na shetani pia naye kama Yobu ni mtu wangu anaogopaka, umuguse kugusa tu ile mali yake, uvuruge mali yake na watoto. Yobu katika maneno yale yote akukosea Mungu. Lakini mwisho Yobu alijiretrouver akasema, Bwana Mungu ni mkubwa tu na abakie Mungu. Kwa sababu yeye ndio mwenyewe alikuwa amemupa na yeye peke tena alitoa tena yeye peke akamupa. Sasa kumara ya pili utasoma yeye Yobu aliabudu, akasujudu, akajua ukubwa wa Mungu na akajua kuenda munyumba ya Mungu kutafuta Mungu. Unajua kuna watu wengine unamuona kanisani kwa sababu anakula vizuri, maisha yake ni ya amani, ni ya salama, lakini ajaribiwe sasa, wala akose pesa, wala aingie katika mazingira mazito, pale utaona kumbe huyu mtu hakukuwa Mkristo. Mkristo anajulikana pale mazingira yake inaweza kuwa mazito mno, lakini anaabudu Mungu. Kuna vitu viwili vinapotosaka mtu. Kuna mwingine ni maskini, anapenda Mungu sana sababu ya umaskini. Na siku atatoka umaskini anaambia Mungu au revoir.
Kuna mtu na angilikuwa tajiri haimwambie kitu, na angilikuwa mkosefu haimwambie kitu. Yeye na Mungu wake ni kuabudu kila siku, wala haache kumpatia Mungu wake utukufu. Huyu ndiye Mungu anamtafuta, mtu ambaye ana roho ya kupenda Mungu bila kujali chochote kile. Akikosewa anaomba, akipata anaomba. Hakuna siku yeye utamkutana hali yake inabadilika, lakini msimamo wake ni ule ule katika wokovu wake. Tuseme amen.
Amen.
Lakini kuna watu wengine maisha yao yanakuwa na furaha pale hawana vita na migogoro katika maisha yao. Pale unamwona hey, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, Yesu anapenda. Wow. Utamwona maombi saa yote ile, kuabudu ni yeye wa kwanza mkanisa, maisha kicheza anavurugika. Sasa Mungu atafute watu kama wale. Mungu anatafuta watu akiwa mshida msimamo ni ule ule, akiwa muraha msimamo wake ni ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema imani yetu si katika nini?
Akili ya watu, katika nguvu ya Mungu.
lakini Katika nguvu za Mungu. Pia imani yako isiwe katika mali. Pia imani yako isitafute rushwa. Ili uende waabudu bakulipe, ili upige sente ulipwe, ili mie nikie nihubiri. Kuna leo waimbaji wako wanashangaza, sijue mkutano unafanyika pale pa Major vangu ama sijue kuterega, utakuya kutuimbia pale mtayarishe $200. Huyu ni mwimbaji wa Mungu wala ni mwimbaji wa pesa? Mtumishi wa msahara wala si mtumishi. Sasa watu kama wale ndio niliambia ndugu Baba Mwezi, na watu kama wale hapana kuwaita hapa kwetu. Mtu anakuambia asema mie nikuye kuabudu lakini munilipe. Wewe kwa ile pumzi Mungu anakupa unamlipa ngapi? Kwa ile afya uko nayo Mungu unamlipa ngapi? Ili akuwe Mungu mwenye kupa uzima. Wapendwa, msimamo wetu usimame imara. Tusiende na imani ambayo haina msingi kimaandiko. Imani bakie na msingi ya neno la Mungu, hapana kuchanganya imani. Haleluya.
Amen.
Naona watu wengi zaidi ambao katika kuanza kwao maisha ya imani walianza maisha magumu hapa kwetu, lakini leo maisha yanaenda yanabadilika polepole. Kuna wengine walikuwa mpaka wa permanent, ni permanence, analala mkanisa, hii vumbi yote ya kanisa inamkula, lakini leo Mungu anamfanyia maisha ingine. Wale ndio watu ambao Mungu anawatafuta. Anaanza maisha mavumbi pako la sikia ye ule anaanza enda Kampala, sijue leo anaanza enda Shine. Ndio watu Mungu anawatafuta pale. Na hata iko naenda Shine, lakini anaingia kanisa, iko na touche $200,000, $300,000, lakini mpaka sasa anaabudu tu, anasifu Mungu tu, hajisikii kwamba pesa yake inaweza kuwa mojawapo ya kumpotosha na kupotosha imani yake asiabudu Mungu. Wala akikuwa katika shida yeye apotoke aseme basi na mambo ya ibada ninaiacha. Musiwe na imani zile ambazo ni imani za watu wa madhehebu. Na nani alikwambia Mungu anayua kufisha muimani? Mtu mmoja anamwambia mwalimu, ungiliniruhusu kwanza niende nizike baba yangu. Yesu anamwambia ni uache wafu wazike wafu wao, lakini wewe kwanza uende upashe habari
njema.
Mimi niliwaonesha mfano, garso wangu hapa si alikufa siku zilipita, Moize iko kule kumorge, ikafika vendredi, hatukuabudu humu, hatukuchezaka humu, mlionani nakosa ibada. We jirani tu na mwenyewe huyu na maiti ya inzi ulaacha ibada. Soma Luka nimalizie somo langu la leo.
Luka 59.
59.
Akamwambia mwingine, unifuate.
Wewe uko naacha tu ibada juu ya biashara. Tena angalia biashara gani? Kapano. Pano. Na mwingine mankombo.
Au yayua Mungu. Siku tayua Mungu, nilisema pale. Nikasema hivi. Hata hii kazi ya motari, nikasema ile ni dépannage, hayakuwa kazi. Hawezi kuwa motari uniambia sasa ushapata kazi. Ile ni dépannage maisha. Bwana atuhurumie sana.
Amina.
Bangapi akikuwa motari anajua kala pata kazi? Usikuwe na ile akili. Haleluya. Haiko kazi muba, me ni dépannage ya kukupa bugali. Me ile haiwezi kukosanisha na Mungu. Mtu anakupa gari, aso anakuwa shofere wangu, ikuwe na kukosanisha ibada. Aone kama kichwa chako haiko sawa. Amen. Moto ya pike, gari ya pike, hata yangu, si yangu ile nasimama pale kwa barabara. Mbona haina kazi? Kia hapa mercredi utakutana nasimama pale na niko naombea watu mu kanisa. Mimi mwingine akikuwa na ile basi njoo activité na njoo maisha. Maana hata na leo dimanche hawezi muona saa ya enda wapi? Zibira anaenda pakiza watu juu ya maisha. Haupase compare Mungu na chochote kile. Kazi yako hawezi pimanisha na Mungu. Nyi benye mnaingia muibada dimanche tu amuko wa Kristo na mbinguni hamutaendaka. Mukristo wa dimanche hataonaka Mungu. Na kama ni nasema bongo, Mungu aniua hata sai. Mukristo wa kuingia dimanche tu ndio siku ya ibada. Ya Mungu iko na besoin yako wakati wowote ile. Muzidi kufanya siku zote kazi ya nani? Baki kwambia watakuletea dote kufie wako hautaabudu. Mimi ato niambia seme kesho ndio takia dote vendredi kwangu hauingii. Na ni siku ya ibada. Usikuye na mali yako bakiana. Siku tayua sina ibada ndio siku lete ile bure yako kwangu. Hawezi ibada. Papa wala wao uyue valere ya ibada. Kuko mwingine niko naona anasimama tu pale. Pale kwenyewe frère Mushaga iko nauzisha jojo. Iko tu nakula majojo. Benzabo biko muibada iko nakula majojo. Anekala mubajaje fenea. Siku tajua valere ya Mungu. Ndio siku si tunaanza kula kwa yake, juu tuna valere yake. Siku wote yua valere yake, ndio siku utaanza kula vya Mungu. Hauwezi kosa ibada bila sababu. Silo dimanche si mnakuwa mnayala. Wewe na Mkatolika difference kwa na Mkatolika na kushinda. Juu misa ya kwanza yeye na bugoro yake. Alilala mumurumbe me misa ya kwanza mbembe, padri nishachelewa, padri asitomboki. Me wewe unatufundisha nini? Leo niko nasangala na imani yenye iko nayo na watu. Manake tu akipata tu ka opportunité ka kidunia kadogo kana mkosanisha na Mungu. Biblia inasema msipende dunia wala maneno yaliyomo katika dunia. Kila kitu kilicho katika dunia na tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, hivi havitoke kwa Baba, vinatoka kwa dunia. Na dunia itapita na tamaa zake, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Baba huyu anadumu hata milele. Tunasangana na ba serviteur nabo mu église. Serviteur de Dieu yeye ndio akuongoza watu mu prière. Meko tu mkazi yake ko tu muluyenge, hayue saa ya ibada ya kuongoza watu mu maombi. Bakilia karibu, karibu bakilia. Kweli Mkristo anakuya sasa, bachungaji ba kutongoza biko wapi? Mchungaji mcommerce. Sasa unafundisha Mkristo nini? So anakuya hapa, unaona? Penda Mungu kuliko kazi yako. Penda. Wananiheshimu kwa midomo, mioyo yao iko mbali nami, wananiabudu. Kwanza umwe Mkristo afanye ile herezia, hapana wewe mtumishi. Mie mtumishi.
Mie ndio Mkristo anapasa angalilia yako mfano. Saa ya ibada nilishakuwa wa kwanza muibada. Na mkutana hapa nasema kweli baba wa kiroho anajua nini maana ya Mungu wake. Sasa sisi tuko tunakutana leo baba ya imani ndio bakachelewa. Wale utamkutana kwa mkazi yake iko nakaribisha. Karibu, bakilia karibu. Siku ya ibada au na haya. Bwana aturumie sana. Wapendwa, nawaambia hivi. Sadaka ya kwanza yenye Mungu iko nao lazima kwetu. Toeni mili yenu kwa zabihu ya kupendeza Mungu. Ndio utumishi wenu ulio na maana. Bado hujapata pesa hata ya kutoa. Nishangaa mtu bwana ananiambia, mchungaji, vraiment siku ya sina sadaka sijisikia hata niende abudu. Nikamwambia nani alikufundisha vile? Imani ya mashetani. Hauna pesa, hauna nini. Mungu alikuumbaka tu kwa unampa pesa. Nini ulimpatiaka kutia mdunia yake? Siku ulipata sadaka ya kuleta mkanisa, manake Mungu alikupa hayo. Daudi anasema mimi na watu wangu ni nani? Na vyenye tunatoa nini? Susome tumalize tuombe.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 fungu lake la 15.
Kompyuta malizia.
inashuhudia inasema, Kwani sisi ni wageni na wasafiri.
Tuko bageni na wasafiri.
Lakini mimi ni nani?
Mimi ni nani?
Na watu wangu ni nani?
Na aba watu yangu wote ni nani?
Hata tuweze kutoa kwa moyo tayari hivi.
Tunakutolea kwa moyo tayari hivi.
Maana vitu vyote vinatoka kwako.
Njoo kwe na yua.
Na
Ngoya, siku utaingia mkanisa haukutoa, maanake Mungu hakukupa. Me usikosake, acha ile mafundisho ya bapastere wanafundisha kase siku utakuwa hauna pesa usiingie mkanisa. Ule ni komersa. Kenye unaweza letea Mungu ni kile ke Mungu alikupa. Biblia inasema kila zawadi njema na kila kitolewacho kitimilifu vimetoka juu, vimeshuka chini. Kwake Baba wa mianga hakuna kivuli cha kubadilika wala kugeuka geuka. Usikosake ibada juu ulikosa sadaka. Wewe peke ni sadaka. Mtu atatoa nini badala ya uzima wake? Maliza tuombe.
Maana mimi ni nani na watu wangu ni nani?
Na watu yangu biko nani?
Hata tuweze kutoa kwa moyo tayari hivi.
Tutoe kwa moyo ya utayari hivi.
Maana vitu vyote vinatoka kwako.
Vitu vyote vyenye tunapataka Mungu ndo anatupatiaka.
Na katika vitu vyako mwenyewe tumekutolea.
Usijitapake aseme mie Mungu ananijua namtolea sana. Unamtoleaka juu anakupaka naye. Haumtoleake juu wewe uko navyo. Siku tona mtu anafunga mikono hivi na anaokoka, maana yake alikosewa. Hata mimi hapa nikikala tu kwa ile kiti, batu banaanza toa. Nasikia karo inaanza. Naambia Birindo, hakuniwekea franga zangu. Nagusa huku. Nasikia mbaya. Naambia nipatie kwanza sasa dakika kule kubiro yangu. Nitakurudisha. Ananipa nini natoa? Juu na ndaipata. Kama shida nakuya na abudu na sifu nao ni sadaka. Juu kenye tunatoa Mungu ndio anatupa nakio. Kama hatukikitoa maana yake hatukukipata. Haleluya. Patilie ndugu mkono mwambie mtu mwenye anakosaka ibada juu alikosa sadaka ni pae. Aseme Mungu anasema mkumbukumbu la Torati 16 tunayo ile maandiko. Mara hii tatu mtatokea mbele ya Bwana msikuye mikono mitupu. Sijui alikuwa anabapatia. Basi Mungu naye aliwaambia tu alikuwa na Yohana Bakrizere. Nani alikwambia bale walikuwa Bakrizere? Mungu kisikia nadai maana yake kuko kitu. Na siku tona mkanisa predicateur na prêcher kama hauna nazo usihangaike. Si kazi yake. Siku uko nazo sema na mimi ndafanya. Siku hauna nazo jinyamazi yako kimya. We hauko sema ndio mpagani. Byenyewe hakukupa hautavitoa. Haleluya. Hapana hata ibada juu ya kitu fulani, hapana. Tafuta ushirika mzuri na Mungu. Siku tayua valere ya Mungu, ndio siku taona baraka ya Mungu. Mtu Mtu mmoja aliniambia sema basi wengine wanaanza jionea mwabi. Nikamwambia na wewe bashakupa kanisa na wewe anza kuwa najionea mwabi. Kuko mwingine anawaza sasa akikuwa pastor ndio atajionea. Tumikia Mungu kwa uaminifu na kwa roho ya kweli. Njoo Mungu atakubariki. Usife makomparaison zenye haziko. Ona kose mtu ni pastor Mungu akamfanya kwa gisiko. Uanze naye vita. Hauyue namna gisi ye Mungu alimuita. Na kutumikia Mungu tunaachana. Kupenda Mungu, kujitoa kwa uaminifu kwa Mungu na kukuwa na wivu ya Mungu inaachana. Na bidii ya kuomba Mungu nayo inaachana. Yesu anasema mtendakazi anastahili mshahara wake. Usione mtu anampatia mshahara wewe roho ikulume. Anapata mshahara selo bidii eko nayo na kazi anafanya kwa kujitoa sana kwa Mungu. Mungu naye anasikia huruma, anasema huyu siwezi muacha kufe njala, siwezi acha hangaike. Haleluya. Wapendwa, tupende Mungu. Hauna vya dunia, Mungu ana uwezo wa kukupa vya dunia. Na yu hauna gari, Mungu ana uwezo wa kukupa gari. Hauna parcele ya mzuri, Mungu ana penda tu kwanza Mungu. Mungu ndio mwenye vyote. Mungu ndio, nipatilie ndugu mkono mwambie Mungu ndio shefu. Unaona mtu anakuya leo anaimba, kesho yake anaacha korala anafanya kwa 2 semaines, kesho yake anarepete, kesho yake hataimba, kesho yake unaona anaenda anarepete hii ni semaine. Au yeye bia kwamo, ngiyo bia kwamo. Haungifele madembo uko nafanya. Si tunajua bietu kwamo. Mimi nayo hii ni bulo. Bulo. Noswazia hapa niko na yama yama bure mtanipazo. Unaniangalia? Sanda toka hapa kuko mwe Mungu ashamwambia mchungaji akitoka pale fata hii mubiro $100 utaileta. Unaniangalia? Unaanza siatumika. Amen.
Amen.
Unasema amen menda kisha kazi kuisha ningikuonesha. Na neno libaki kwenu na kwangu. Amen.
Yesu ni nani? Yesu ni nani? Ni Mungu sampusa. Oh, Yesu ni nani? Ni Mungu sampusa. Yesu ni nani? Ni Mungu sampusa. Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
Ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
Ukubali usipokubali Yesu,
Yesu ni Mungu.
Ukatae usipokataa,
atabaki kuwa Mungu.
Oh.